Wananchi wa kata ya Nsalala, kwa juhudi anazozifanya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tumejitolea kwa kujenga vyumba vinne vya madarasa katika hii shule ya sekondari Nsalala mpya. Tumejenga jengo moja la utawala, tumejenga choo chenye matundu 12, ni choo cha kisasa. Kama isitoshe basi, hivi vyumba nilivyosema vinne vya madarasa na jengo la utawala vimefika mtambao wa panya, na kiuhalisia kwa michango ya wananchi katika hii shule kwa ajili ya hivyo vyumba vinne vya madarasa, jengo la utawala na hicho choo cha wavulana, wananchi peke yake michango yao ni milioni 27. Na hali hii tuliyoifikia ni hali ambayo kwa kweli inatiwa moyo sana kutokana na juhudi za serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo wananchi wamefika katika mtambao wa panya, na tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa Mbeya DC Steven Katemba, kila ninachomfikishia anakifanyia kazi. Kwa sasa nimeomba na ninaomba haya majengo manne ambayo wananchi wamejenga kufikia mtambao wa panya, tunaomba serikali tusaidie kwa ajili ya kuwezeka. Kumshukuru sana Mheshimiwa mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametuwezesha kwa mambo mengi sana katika kata yetu ya Nsalala. Sisi wananchi wa kata ya Nsalala tunampenda, tunamwombea, tunamtakia maisha marefu.
Ya kujenga haya majengo na wananchi kushirikiana pamoja na wananchi ni umbali wa shule ya sekondari. Maana watoto walikuwa wanatoka hapa mpaka kwenda Malama. Kutoka hapa Mwandishi mpaka Malama ni mbali sana. Watoto walikuwa wanapata vishawishi vingi barabarani. Ndio maana tukaamua kusema sasa wananchi sasa tujenge haya majengo. Ilikuwa watoto ni wavivu mno, hawaendi shuleni. Wanawadanganya wazazi tunafika shuleni, hawafiki shuleni. Wewe ukikadiria hapa Mwandishi kutoka hapa mpaka Malama ni kilomita nyingi sana. Sasa watoto walikuwa wanawadanganya wazazi wao kusema tumeenda shuleni, kumbe wako katikati mtoni hapa. Maana hapa tuko karibu na mtoni. Watoto wanaenda kucheza mtoni, wanaacha kwenda shuleni. Sasa tulivyoamua na wananchi tukaona tu hapa afadhali saizi watoto hata ustaarabu umekuwa afadhali.
Lakini kupitia hiyo nawaomba tu wanafunzi, kama wanaona wazazi wanajitolea kwa nguvu kiasi hiki, manake wanahitaji watoto wapate elimu. Kwa hiyo watoto wasipate vishawishi, lakini wanahitaji kwenda darasani wasome kama wazazi wao tunavyohangaika kwa kutafuta fedha na nguvu ili tupate madarasa, watoto watulie darasani na waweze kusoma. Kwa hiyo nawasihi sana watoto wetu wasiwe na vishawishi vingine, bali waingie darasani wasome, na hasa wanavyoona serikali ya awamu ya sita.